Haleluya mtakatifu, haleluya Mungu wa mbinguni, haleluya Mungu wa miungu, Bwana wa mabwana, haleluya maker of heaven and earth, of all that is seen and unseen. You are muumbaji, wewe ni muumbaji wa vyote vinavyoonekana na visivyoonekana. Bwana, tunasema asante kwa nafasi uliyotupatia tena Bwana, ya kuweza Bwana kuinua jina lako, kuweza kushukuru kwa ajili ya yote uliyotutendea siku ya leo na toka mara ya mwisho tulipokushukuru. Mfalme, tunasema asante kwa maana isingekuwa wewe tusingekuwa hai, isingekuwa wewe tusingekuwa na pumzi ya uhai, isingekuwa wewe tusingetekeleza yote ambayo tumeweza kupitia siku ya leo. Baba Mungu, tunasema asante, sifa na utukufu viende kwako. Baba, yamkini haleluya, ulisema kwenye neno lako tukisema hatuna dhambi tunajidanganya wenyewe na kweli haimo ndani yetu. Baba, tunaomba toka mara ya mwisho tulipotubu mpaka saa hii, tunakusihi ukatusamehe Bwana. Tusamehe mawazo yetu, samehe nia za moyo wetu, samehe kutokuelewa kwetu, samehe hata kule tulikosahau maelekezo uliyotuambia tufanye vitu fulani kwa njia yako Bwana, labda tukutekeleza sawasawa na vile unavyotaka. Baba, maneno yetu Bwana, haleluya Bwana, tutakase maneno tuliyosema kwa kipindi ambacho sio wakati wake, labda hatujaongea sawa sawa unavyopenda wewe Bwana. Mfalme mbinguni, hatuwezi kujihakikisha kwamba hakuna yule tuliyomkwaza kwa maneno yetu tuliyosema. Mfalme, tusamehe Mfalme, tusamehe kwa kujua na kutokujua. Haleluya, hakuna kule ambao tunakumbuka tulimfanyia mtu, tukamsemea mtu vibaya, kumuudhi Bwana, lakini Bwana wewe unajua yote, unaona yote. Utusamehe, damu ya Yesu itutakase Bwana, damu ya Yesu funike dhambi hizo Bwana, katika jina la Yesu. Matendo yetu Mfalme, unatujua vyema. Inawezekana kuna mambo ambayo hatukutekeleza siku ya leo katika kazi yako. Kuna mahali ambapo hatukupendeza sawa sawa na neno lako siku ya leo. Ukatusamehe Bwana, utusamehe Mfalme. Dhambi za omission, dhambi of commission, dhambi za kutenda na dhambi za kutokutenda wakati wake. Baba, tunaomba damu ya Yesu katufunike Bwana, ikatusamehe Bwana, kama ambavyo kaskazini ni mbali na kusini na mashariki ni mbali na magharibi. Ulisema utazitupa dhambi zetu kwenye bahari ya usahaulifu, sea of forgetfulness, in the name of Jesus. Utusamehe Bwana. Tunapokuja tukitubu Mfalme, tunawaleta familia zetu, watu wa nyumba yetu, watu ambao Bwana, kama ni kina mama waume zetu ambao tumeolewa, kama ni wababa wake zao ambao haleluya, katika kundi hili, watoto wetu wakubwa na wadogo, Baba ukawasamehe. Tunasimama mahali palipobomoka, ukawasamehe. Inawezekana hawajatubu toka mara ya mwisho, haleluya, wametubu kwa ajili yako Bwana. Tunaomba Bwana Roho Mtakatifu akashike mkono, Roho Mtakatifu atuatamie sisi wote, Roho Mtakatifu atushike mkono, atuelekeze njia zako Mfalme. Roho Mtakatifu atukumbushe maandiko yako Mfalme. Roho Mtakatifu atuelekeze tuende wapi, turudi wapi, tufanye nini, tusifanye nini, katika jina Yesu. Mfalme, neno lako linasema bila wewe, bila wewe hatuwezi kufanya kitu. Bila wewe tutakuwa tunapoteza muda. Mfalme, tunatafuta njia yako, tunakusihi chochote kile ambacho unaona kitatuzuia kuingia mbinguni, kustahili kuingia mbinguni wakati ule ukifika, Mfalme, tunakusihi utuonye nacho. Tuoneshe hicho kitu, tuoneshe hilo swala, turekebishe Bwana, tuoneshe jinsi ya kunyoosha, tuonye katika jina la Yesu. Mfalme, namfunika kila mmoja anayesikiliza maombi haya, ninamfunika kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, yeye na nyumba yao, pale walipo Mfalme, pale walipolala, pale watakapoamkia Baba, watakapoenda kwenye kazi zao siku ya kesho, katika jina la Yesu. Hata mimi hapa nilipo Mfalme, funika mahali pa kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Endelea kupazingira na wigo wa moto, zingira watu wako kwa wigo wa moto, wao na watu wa nyumba yao, katika jina la Yesu. Wale ambao wamelala Mfalme, tunakataa kutembelewa na maajenti wa shetani wakati wa usingizini, tunakataa kutembelewa katika ndoto, tunakataa kutembelewa katika maono, kwa njia yoyote ile, katika jina la Yesu. Baba, wale malaika wa ulinzi tunakusihi, tunaomba wasimame kwenye nafasi zao zinazostahili kwa ajili ya kuwalinda wakiwa wamelala. Baba, tunaomba njozi zao, maoni yao usiku wakati wamelala, Bwana, zitoke kwako, zitoke kwako wewe peke yako, katika jina la Yesu, sawa sawa na neno lako. Na Mungu, tunaomba ile roho ya kusaulisha ndoto asubuhi za maana waweze kuamka wakizikumbuka, waziandike, kwa maana zingine zina maelekezo kutoka kwako Mfalme. Kuna wale ambao wana moyo wangependa kuamka usiku huu kuomba, Roho Mtakatifu, tunaomba waamshe, tunaomba wape nguvu, wape hekima, ni nini wafanye wakiweze kukaa macho, waombe vipi katika jina la Yesu. Waelekeze Bwana unayetujua vyema katika jina la Yesu. Mfalme, tunasema asante siku ya leo, umekutana na mahitaji yetu Bwana, hata kama kuna mahali pamepungukiwa mahali, lakini bado Bwana hatuko tulipokuwa jana, hatupo tulipokuwa wiki iliyopita katika jina la Yesu. Bwana, umekutana na mahitaji yetu, tunasema asante kwa hapa mpaka ulipotupatia. Asante watu wetu wako salama, asante watu wetu wako wazima katika jina. Asante kwa kazi za mikono yetu Bwana. Hapo ndio tunapata mbegu ya kupanda kwenye ufalme wako wa mbinguni. Hapo ndio tunapata akiba ya kuweza kufanya vitu vingine kwa wajibu wetu. Pale ndio unaposaidia Bwana kutimiza maelekezo unayotupatia Bwana katika jina la Yesu, ili maisha yetu Mungu yakawe ni ushuhuda, wengi wakaweze kuvutiwa Bwana kuja kwako kwa ajili zile neema zinazoonekana kwenye maisha yetu Bwana. Kuna wale wengine wana madeni Mungu, tunaomba uwape, haleluya, kipato, wape nidhamu, wape hofu ya Mungu ya kulipa madeni hayo katika jina la Yesu. Maanake shuhuda zako zimetuhakikishia hakuna mwenye madeni atakayeingia mbinguni katika jina la Yesu. Mfalme, tusaidie, tusaidie, tuelekeze katika jina la Yesu. Kuna wale wanaohitaji kazi Mungu, tunaomba fungulie milango katika jina la Yesu. Wape maono katika jina la Yesu. Ulishanifundisha kazi sio kwamba kazi na lazima iwe kazi ya maana au kazi ya heshima. Kuna kazi kama kazi yote halali inayoingiza kipato, Mungu ukatuelekeze watu wako tukazitimize Bwana. Ambao tuna ajira Baba tunasema asante, ambao tuna miradi biashara asante, wenye mashamba na mifugo asante. Endelea kufunika vyote hivi kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Tupe uaminifu wa kutoa fungu la kumi, kutoa sadaka, kutoa zaka, kutolea kazi yako, ili Mungu katuamini kutupa zaidi, katuamini kuendelea kuwa na hivyo vitu Bwana, katika jina la Yesu. Mfalme, tunasema asante kwa kila mmoja kwenye kundi hili Bwana la Jesus Reigns Restoration Ministry, ambaye Bwana wapo wanaokuja wanataka ratiba ya wiki zinazofuata. Ina maana umewashika mkono Roho Mtakatifu, wanasoma neno lako, wanashibisha roho zao Bwana. Tunaomba endelea kuwapa nguvu ya kusoma zaidi. Roho Mtakatifu wafunulie maono, walielewe neno lako zaidi, wakupende wewe siku hadi siku, waweze kufundisha na wengine, waweze kushuhudia na wengine. Badilisha maisha yao, gusa maisha yao katika jina la Yesu. Bwana, ulinielekeza kama kuna vifungo vingine vinaanguka kwa jinsi ambavyo tunasoma neno la Mungu katika jina la Yesu Bwana. Maisha yao yanatakasika, maeneo yao wanayosoma neno la Mungu yanatakasika, hasa wakisoma kwa sauti wakati mwingine, katika jina la Yesu. Mfalme, wale ambao wengine tunaelewa wanapitia changamoto mbalimbali za kimwili na za kiroho, Bwana wasaidie waweze kufungua Biblia wakasome kwa wao wenyewe. Ambao hawawezi kuona vizuri, watengenezee njia ya kuweza kusoma neno lako. Kuna njia mbalimbali, waombe ushauri Bwana, watasaidiwa, kwa maana unatutegemea. Tushibe neno, tusome neno hili la kutosha, tukaweze kustahili Bwana, ukatutambue, tukawe na alama yako, DNA yako ya kusema huyu ni wa kwangu, huyu amejaa neno langu. Tukawe na silaha za kumpinga shetani saa ile akirusha mishale Bwana, tutashangaa, kwa maana mishale ni lazima ije. Ulisema duniani hapa tutapitia majaribu mengi, lakini ulishatushindia katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu, kuna wale ambao wanakuhitaji ukajae ndani yao, wakajae, ukajae ndani yao, wakaweze kuwaelekeza, wakasikie kutoka kwako, wakapate maelekezo kutoka kwako. Mfalme, tunasema washike mkono, waatamie usiku na mchana, watafute neno, washibe neno, sema nao kwa kina. Endelea Bwana, watu wako wajitayarishe, siku utakayoona wanastahili ukajae ndani yao. Haleluya, kwa uhakika kabisa Bwana ukawajaze, ukawajaze tena, wala usikai, tunakusihi wasikawie katika jina la Yesu. Mtakatifu, asante kwa shuhuda za wale ambao wamefanya uamuzi wa kubatizwa. Baba, bariki, funika watumishi wa Mungu wanaobatiza watu katika kweli kwa jina la Yesu. Haleluya. Tunaombea kanisa takatifu la Mungu, tunaombea watumishi wote ambao wanabatiza watu kwa jina la Yesu. Mfalme wako dunia nzima, wape nguvu, walinde, wawezeshe, kwa maana siku hizi za mwisho kazi bado ipo ya kufanya. Bwana, umesema mavuno ni mengi, lakini watenda kazi bado Ni wachache katika jina la Yesu. Wale wanaotafuta njia wanataka kubatizwa, Bwana tunaondoa obstacles zozote, vizuizi vyovyote vile kuwazuia wasibatizwe katika jina la Yesu. Wafanye maamuzi thabiti. Bwana, njia yako ni nyembamba, ulishasema njia yako ni nyembamba na ni wachache watakaoiona. Mfalme, tunakusihi katika wale watakaoiona njia yako ile, wanaotembea kwenye njia yako, wanaotafuta njia yako, Mfalme, tusiondoke kwenye hiyo hesabu, tusaidie tutembee hii njia nyembamba, siku ya mwisho tukaweze kuingia pale malangoni katika jina la Yesu. Bwana, tuwe tayari kulipia gharama yoyote ile, tuwe tayari kuwa wanyenyekevu na watii, tuwe tayari kuwa wasikivu wa neno lako linavyosema katika jina la Yesu. Baba, tunaondoa vifungo vya mila, vifungo vya dini katika jina la Yesu. Tunaondoa vifungo vya utaalamu, vya elimu, vifungo hata vya theolojia katika jina la Yesu. Tunaomba Roho Mtakatifu atufunulie hili neno lako katika jina la Yesu. Mfalme, kuna wale ambao wana magonjwa ya kimwili, wana magonjwa ya akili, magonjwa ya kiroho. Baba, tunajua mkono wako haujawa mfupi ukashindwa kuokoa, wala sikio lako halijawa zito ukashindwa kusikia. Jehova, tunakusihi kwa ile damu iliyomwagwa kwenye ya Bwana Yesu Kristo ya thamani iliyomwagwa kwenye msalaba wa Kalvari, ukawaguse, ukawaponye, ukawafungue katika jina la Yesu Bwana, katika jina la Yesu, kuanzia kichwa chao mpaka miguu yao, damu ya Yesu ikapita ikiwaponya. Fungua magonjwa. Ulisema tunachofunga duniani kimefungwa mbinguni, tunachofungulia duniani kimefunguliwa mbinguni, katika jina la Yesu wa Nazareti. Mfalme, tunakusihi waponye, fungua vifungo, fungua minyororo, vunja minyororo, ukawafungue watu wako, waponye, wape nafuu katika jina la Yesu. Na tunaelewa fika kwamba kuna wale wengine utakaosema huu ni mwiba wao, kama mtumishi wa Mungu kwenye Biblia, kwenye Agano Jipya ulisema mtumishi wa Mungu aliyesema ana mwiba kwenye mwili wake ambao hautoki, alikuwa na ugonjwa ambao hautoki. Basi wape neema ya kutembea na hiyo hali, wakijua kwamba hiyo ndio jinsi Mungu unataka wapitie, kwa sababu moja au nyingine hatuwezi kuelewa sababu kwa nini watu wengine wanachukua muda kuponya na wengine wanapona muda mfupi. Mfalme wa mbinguni, tunaomba ukawape neema, ukawape roho ya kutokulalamika, ukawape imani, ukawape nguvu ya kuombea na watu wengine wanaopitia matatizo kama wao. Wale ambao wana matatizo mengine ni ya ndoa, Bwana Mungu ukawape hekima, ile sehemu ya wao kutengeneza watengeneze, ile sehemu ya wao kusimama wasimame, ile sehemu ya kuendelea kukuamini Bwana waendelee kukuamini katika jina la Yesu, ile sehemu ya kuomba waombe katika jina la Yesu, katika mapito yote hapa duniani, kama ni ya kimwili, ya mahusiano, ya kiuchumi, Bwana tukumbushe tusije tukaikosa mbingu kwa sababu ya mapito haya ya dunia. Vyote duniani hapa itafika wakati tutaiacha katika jina la Yesu. Mfalme wa mbinguni, tunasema asante. Asante kwa kila mmoja aliyejiunga na Jesus Reigns Restoration Ministry. Ulishatuambia tuna wajibu wa kuwaombea usiku na mchana. Tuna wajibu wa kuwafunika kwa damu ya Yesu. Bwana, tuna wajibu wa kuwategemeza kwa maombi na kwa kila ambacho tunaweza katika yale unatupitishia sisi kuwafundisha. Ulituambia sio sisi tuna mambo yote tu, bali tunaweza tukawapelekea neno la Mungu kutoka watumishi wa Mungu wengine waliowaita katika viwango mbalimbali, katika nyanja mbalimbali. Bwana, asipotee hata mmoja. Yule mwenye nia ya kukushika kweli asipotee. Wale wanaojitahidi kusoma neno la Mungu wanakuja wanaomba ratiba ya wiki zinazofuata, wasikupungukie. Mungu, kuna wale ambao wanajitoa, wanafundisha wengine, wana makundi, wanarushia wengine ratiba. Jehova, kumbuka kazi yao, usiwasahau, usiwapungukie Mfalme, katika jina la Yesu. Wanavyowezesha watu wengine, Baba, kumbuka watu wa nyumba zao, kumbuka watoto wao, kumbuka watu kama ni wa mama, kumbuka waume zao wenye waume. Kama bado hawajaolewa, Baba, wafungulie milango, milango ilitokayo kwako, sio counterfeit za shetani, katika jina la Yesu. Bwana Yesu, umetufundisha ni katika uaminifu ndipo utaweza kutuamini na mambo yako zaidi, katika jina la Yesu. Wanapoifanya kazi yako kwa bidii, Jehova, washike mkono, watendee ambayo wewe peke yako unaweza kuwatendea, katika jina la Yesu wa Nazareti. Baba Mungu, tunasema asante. Baba Mungu, tunasema Jehova asante. Tunasema Mfalme wa Israeli, asante katika jina la Yesu. Asante kutupatia mwanao Yesu Kristo akafa msalabani kwa ajili yetu, tukapata ondoleo la dhambi, tukapata access ya kiti chako cha enzi Bwana, kiti chako cha haleluya, throne of grace, kiti chako cha neema katika jina la Yesu. Tunaendelea kukuamini Bwana Yesu. Bwana Yesu, tunajua unaweza kuja wakati wowote. Tunaomba utakapofika Bwana Mungu tusaidie, Jehova tusaidie, tukawe tayari kwa ajili yako, tukawe tunatengeneza masaa 24, tusiwe distracted na mambo ya hapa duniani, television, social media, kuchati kusikokuwa na maana. Mungu unajua mitego iko ni mingi, tuonye nayo, tuoneshe nayo katika jina la Yesu. Mfalme Bwana, ninaomba kamata watu wengine wanaosikiliza maombi haya, uwape na wao zamu yao. Kila mtu asimame kwenye zamu yake. Kuna utakaoamsha saa 6 usiku, kuna utakaoamsha saa 5, wengine saa 7, saa 8, saa 9, saa 10, saa 11. Waamshe kila mtu kwa zamu yake, wasimame kwa uaminifu Bwana, kufunika wengine kwa maombi. Bwana, hizi ni siku za mwisho. Ulisema the just shall live by faith. Wenye imani wataishi, wale wenye haki wataishi kwa imani katika jina la Yesu. Yehova, nasema asante kwa dakika hizi chache tu ulizonipatia kuweza kufunika na kuombea watu wako. Sifa na utukufu ziende kwako. Isingekuwa wewe nisingepata hata huo muda, nisingepata hilo hata nafasi ya kufanya hivyo. Sifa na utukufu ni vyako. Tunawaombea walioko kwenye vita, wasiokuwa na amani ya kutulia hata wakaomba, wasiokuwa na amani hata wakasoma neno la Mungu. Kumbuka watu walioko vitani, watu walioko kwenye mateso, watu walioko wafungwa ambao wamefanya makosa, wakumbuke hata huko jela unaokoa watu. Wale wanaokimbia kwenye vita, haleluya, hapa na pale, katika jina la Yesu. Jehova, katika yote wakuweke wewe mbele, wakuweke wewe kwanza. Hata watu bado wanaokoka katika vita na mambo mengi. Baba Mungu, tunasema asante mpaka dakika hii umetupa nafasi hii, tuna amani. Mungu, tuichukulie kwa unyenyekevu kwamba umetupa na amani ya kusikiliza neno lako, kusoma neno lako, kujaa neno lako, kukutumikia kwa nguvu zetu zote, kwa uwezo wetu wote, katika jina la Yesu. Kuna watumishi wa Mungu wanafanya kazi yao katika mazingira magumu. Baba, unawajua kwa majina na unajua wako wapi. Mungu, ninaomba antena, message, mizigo ya wale ambao wana uwezo wa kutoa, ukawape amri wakatoe kwa watumishi fulani kwa wakati fulani. Mungu, kuna ambao ninajua unawatumia kwa njia hiyo. Baba, ninaomba waondolee hao vikwazo wakati kwa wakati wake, kwa maana mara nyingi huwa kuna sababu, ili Mungu asije wakakosa assignment zao katika jina la Yesu. Baba, ninakuhimidi, ninakubariki na kutakasa. Ninafunika maombi haya kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, nikiomba wale malaika wanaopeleka majibu ya maombi wasizuiliwe, waweze kuyafikisha maombi kwa wakati wake. Ninakemea roho za malipizi dhidi ya maombi haya, kaskazini, kusini, mashariki, magharibi. Hakuna yeyote atakayeshiriki maombi haya atakayeweza kupata malipizi kwa sababu ya kuombea watu wengine wafunguliwe, kwa sababu ya kuomba, kwa sababu Mungu wewe unauweza. Ukifunika hakuna anayeweza kufunua, ukilinda hakuna anaweza kuhatarisha. Baba, tunaomba Zaburi 91 ikawe ndio, haleluya, tunavyotimisha maombi haya usiku. Yasema kwamba aketie mahali pasiri pake aliye juu atakaa katika uvuli wake Mwenyezi. Nitasema Bwana ndiye kimbilio langu na ngome yangu, Mungu wangu nitakaye mtumaini. Maana yeye atakuokoa na mtego wa mwindaji, na katika tauni iharibuyo. Kwa manyoya yake atakufunika, chini ya mbawa zake utapata kimbilio. Uaminifu wake ni ngao na kigao. Hutaogopa hofu ya usiku, wala mshale urukao mchana, wala tauni ipitayo gizani, wala uwele uharibuo adhuhuri. Ijapo watu elfu waanguka ubavuni mwako pako, naam 10,000 mkono wako wa kuume, hata hivyo hautakukaribia wewe, ila kwa macho yako utatazama na kuyaona malipo ya wasio haki. Kwa kuwa wewe Bwana ndiwe kimbilio langu, umemfanya aliye juu kuwa makao yako. Mabaya hayatakupata wewe, wala tauni haita ikaribia hema yako. Kwa kuwa atakuagizia malaika zake wakulinde katika njia zako zote. Mikononi mwao watakuchukua, usije ukajikwaa mguu wako katika jiwe.
Utawakanyaga simba na nyoka, mwana simba na joka utawaseta kwa miguu. Kwa kuwa umekaza kunipenda, nitamwokoa na kumweka palipo juu, kwa kuwa amenijua jina langu. Ataniita nami nitamwitikia. Haleluya! Nitakuwa pamoja naye taabuni, nitamwokoa na kumtukuza. Kwa siku nyingi nitamshibisha, nami nitamwonyesha wokovu wangu. Bwana Yesu, tunasema asante kwa ajili ya neno lako, asante kwa ajili ya nafasi hii ya kuomba. Tunafunika kila anayesikiliza maombi haya kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Jina lako likazidi kuhimidiwa, jina lako likazidi kuinuliwa, injili yako ikazidi kuhubiriwa duniani kote, na wote Bwana wanaokuamini hakika wakauone mkono wako. Tunaomba yote haya kwa njia ya Kristo Bwana wetu, tukishukuru. Amina.